Kuja kumtazama Feisal Jeff. Jana tulikuwa hapa na moja kati ya watu ambao walisema wazi kabisa Yanga hawezi kuondoka na ushindi mbele ya Azam, ulikuwa ni wewe.
No.
Lakini Azam hawezi kuondoka na ushindi mbele ya Yanga.
Nilisema Azam.
Manake Azam hawezi kushinda mchezo wa jana. Sawa, ulikuwa ni wewe.
Yeah.
Na dakika 90 tuliziona jana. Kuna muda niliona kama ile kauli yako inaweza kuwa tofauti kutokana na mchezo ulivyokuwa unakwenda.
Ilikuwa inataka kukataa.
Yani kuna kitu cha tofauti ulikiona jana kwa Azam.
Yeah, kwanza jana hapa mimi nilisema kwamba Azam hata wangekuwa na Cristiano Ronaldo jana bado walikuwa wanafungwa.
Ndio ulisema hivyo.
Na unajua kuna kitu kimoja, of course jana mimi niliona Yanga ambayo haikucheza vizuri kama timu na kulikuwa na individualism. Aziz Ki, that was individualism, uwezo wake binafsi, yeye anaibeba timu yake, na ndio kitu ambacho unahitaji kwa wachezaji wakubwa, na hiki ndio kitu ambacho Azam kinakosekana. Yaani mechi ya jana wala upaswi kupata tabu kuichambua. Unaiangalia Yanga na unaona jinsi ambavyo timu kubwa inatakiwa kuwa, na unaiangalia Azam na unaona jinsi ambavyo timu ambayo inaamini kwamba ni kubwa lakini haithibitishi ule ukubwa inavyokuwa. Ukiangalia kwa mfano Aziz Ki, wachezaji kama Aziz Ki wako Azam, ndio yule Sila, ndio Akaminko, ndio hao kina nani, lakini for some reason kwenye mechi kama hizi hawaonyeshi uwezo wao, au wataonyesha uwezo wao alafu watakuwa let down na mistakes za watu wengine. Kwa mfano kama jana mistake ya goalkeeper kwenye goal la kwanza, wakati free kick inakwenda kupigwa, kwa mfano foul ile imetokea. Mimi I said it kwamba Azam ni timu ambayo imeshawahi kuumizwa na Aziz Ki kwenye set piece situations. Kwa hivyo unapocheza dhidi ya timu ambayo ina mtu kama Aziz Ki, you avoid kutengeneza set piece situations. Ndio ambavyo timu watu walivyokuwa wanacheza dhidi ya Manchester ambayo ina David Beckham, dhidi ya Olympique Lyonnais ambayo ina Juninho Pernambucano, kwamba bwana hawa ni watu ambao ukimpa set piece situation yeye anaweza kaigeuza kama penalty. Kwa hiyo what do you do?
Lakini siri bado hiyo inaweza ikatokea.
Of course inatokea, inatokea.
Kwa sababu unajua ya.
My point is wakati ambao kwenye mechi kama hii Aziz Ki anaonyesha individualism, Azam wao huwa wanafanya mistake nyingi ambazo zinawagharimu, na ndio maana huwa tunajiaminisha kabisa kwamba Azam anakwenda kupigwa hii mechi.
Kiungo.